Sasa tunasoma kitabu Tohara. Kitabu Tohara. Tohara tushasoma katika vitabu vingi, lakini hichi kitabu kipo kimadhehebu zaidi na ibara zake zimefungika, si kwa maana ibara ambazo kama utazisoma katika vitabu vinginevyo, yani sijui umefahamu. Yani kwa maana unaweza ukasomeshwa neno moja tu ukaona kwamba ili neno, yani unaweza kalipita wewe ukaona kichina china tu, kwa sababu ibara za kifiki mara nyingi zinakuwa zimejifunga, yani za fiki za kimadhehebu zinakuwa haziko wazi zile ibara. Naam. Qala Allah Ta'ala, amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa anzalna minas samai ma'an tahura, na tumeteremsha sisi kutoka mawinguni, minas samai, mawinguni, kutoka mawinguni, sio akasema kutoka mbinguni, hapa minas samai, kutoka mawinguni, ma'an tahura, maji ambayo yalikuwa mengi, kama ilivyokuja katika Suratul Furqan ya nambari 48. Yushtaratu, anasema pana ikuwa sharti li raf'i alhadathi, kwa ajili ya kuondosha hadath, wa najasi, na najisi, ma'un mutlaqun, pana ikuwa sharti kupatikana maji yaliyoachiliwa, maana moja kwa moja kwa jina la maji ambalo kwa limeachiliwa. Wa huwa ma yaqau alayhi ismu ma'in bila qayyid, nayo ni yale maji ambayo panatuka juu yake ismu ma'i, jina la maji bila qayyid, bila kifungo chochote kile. Kwa maana akizungumza maji wewe unafahamu kwamba maji hayo yamekusanya hali zake zote tatu zile, launun, ta'amun na rih, zote zimekusanywa na wala hakuna kitu kilichokuwa kimefanya nini, kimebadilisha. Anasema falmutaghayyiru, basi yale maji ambayo yalikuwa yamebadilika, bimustaghna anhu, kwa kule kujitoshelezesha kwa maji hayo, na mustaghna anhu bikhalitin tahir, yani yamechanganyika, yani kwa maana almutaghayyir yamebadilika, bimustaghna anhu, na kile chenye kujitoshelezesha na nini na hayo maji, maana yake kwamba anasema bikhalitin tahir, kwa chenye kuchanganyika kilichokuwa kiko tohara. Wa huwa ma la yumkin fasluhu, nacho ni kitu ambacho kilichokuwa hakiwezi kupambanuka nacho, ndio kinaitwa mustaghna anhu. Sijui umefahamu? Ndio kinaitwa mustaghna anhu. Ndio akasema kazafarani, kama vile nini, zafarani. Mustaghna anhu manake kitu ambacho kwa kimechanganyika nacho na hakiwezi kupambanuka nacho, kitu hicho kimejitoshelezesha. Sijui umefahamu? Kazafarani maanake ukitia zafarani katika maji, zafarani haihitaji maji, maji ndio yataathiriwa na zafarani. Sijui umefahamu? Maji yataathiriwa na nini? Na zafarani. Ndio maana akatumia neno mustaghna anhu, lakini kiibara ya kifikhi ufahamu bimustaghna anhu maana yake bikhaliti, kwa kuchanganyika tahir, na kile kichanganyisho ambacho kwa tohara. Wa huwa ma la yumkin fasluhu, nayo ilikuwa maana yake haiwezekani kupambanuka nacho, ndio kinaitwa mustaghna anhu. Kazafarani, kama vile zafarani. Taghayyuran, ubadilikaji, yamnau itlaqa ismi almai, inazuia kuachiliwa jina la maji. Ghairu tahur, sio kwa tohara. Maanake ukiona wewe utasema kwamba haya sio maji haya. Kama mtu akisema maji hayo, mbona yamebadilika rangi sasa, mimi nikafikiria juice, sababu juice mchanganyiko, sio baina maji na rangi na vitu vinginevyo. Naam, akaweka nambari. Yaani hichi kitabu hakuna kitu ambacho tutakachokiacha kukisoma katika hichi kitabu. Kila ambacho tutakachokiona lazima tukisome. Asema qala Ibn Rushd fi Bidayati al-Mujtahid. Amesema Ibn Rushd katika Bidayatul Mujtahid. Bidayatul Mujtahid ni kitabu vile vile muhimu katika vitabu ambavyo talib ilmi awe navyo. Na mara nyingi tukipita katika kutaja kitabu tunahimizana kwamba mtu atafute kitabu. Kitabu hicho kama anacho akitafute, akiweke. Yaani yeye katika maktaba yake, kwa sababu baadhi ya watu maktaba yao anakijimeza hivi, akisha pale juu ndo amepanga vitabu vyake. Yani kiingia, mzee una maktaba, mtu anaona da ana misafu mingi. Anaweza akaingia bamu kwako akakuona, mbona una misafu mingi, hebu ngie moja. Sio misafu bamu, kwa hiyo vitabu. Sijui umefahamu. Sasa amepanga panga pale. Sasa hiyo hesabiki kwamba ni maktaba. Hiyo maana yake kwamba ndo unaanza wewe kukusanya. Sijui umefahamu. Unaanza katika safari ya elimu ndo unaanza kukusanya nini? Unaanza kukusanya vitabu. Sasa wewe ukiona katika kile kijimeza changu hichi kitabu hakipo, kitafute kieke. Sijui umefahamu. Mwisho wa siku kwamba utakuwa na maktaba ambayo ile inahitajika. Na watu wanaona kwamba mtu kuwa na maktaba ile pale ile hesabiki kwamba ni maktaba ambayo ilikuwa kubwa, Bali kile kinaitwa ni kimaktaba. Tulisema kwamba kwa uchache maktaba uwe na kama hii compound ya msikiti. Umefahamu? Hiyo nyumba mtihani, kisha uje ujaze maktaba kama hii. Baadhi ya watu waliniambia hivyo, walinipiga radi hivyo baada ya kusema maneno hayo. Sijui umefahamu? Lakini ndio uhalisia, ndio uhalisia. Sasa ni safari ambayo inakuwa ndefu, unakusanya unakusanya, mwisho wa siku kwamba Allah anakupa taufiki. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Naam, anasema katika kitabu hicho katika juzuu ya kwanza ukurasa 38, almau alladhi khalatahu zafaran, maji ambayo yamechanganyika na zafaran, au ghairuhu, au chenginecho, min alashiyai, katika vitu atahira, vilivyokuwa tohara, allati tanfaku minhu ghaliban, ambavyo vinakuwa vinatengana aghlabu yake, mata ghayarat ahda usafi, wakati wote itakapobadilisha moja katika sifa zake, fa innahu tahirun, kwa hakika hicho kitu ni tohara. Tumefahamu? Inda jamii ulama, mbele ya wanachuoni wote wanajua kwamba hicho kitu ni tohara, kwa sababu kimechanganyika na kitu ambacho kuwa tohara, ambacho kinaweza kutengana nacho aghlabu yake, kama labda kinaweza kapelekwa sehemu kachujwa maji yakapatikana maji yale yale. Kwani wewe unapokunywa juisi mathalan ukaitia ndani ya tumbo, ile juisi ile, yani kama kuna kitu kimo ndani ya juisi, kama kuna chakula mle ndani, basi kinatengwa, makapi yanawekwa kwake na maji yanapelekwa kwake. Sijui umefahamu? Filtration sio mnaita au nini wale wataalamu yani. Kila kitu kinatengwa kwake, maji yanapelekwa kwake, maji yanapelekwa. Kwa hiyo ukipeleka kiwandani vile vile, maji yangu anataka niyasafishe, yanapelekwa. Hata maji haya yani yakipelekwa yanatolewa vitu vyote vile kwa vimechanganyika changanyika. Naam. Anasema mbele anachuoni wote maji hayo yako tohara, ghairu mutahhir, lakini si yenye kutoharisha. Inda Malik, mbele ya Imam Malik. Al-Imam Malik anasema maji ya sampuli kama hiyo hayatoharishi, wa Shafi na vile vile al-Imam Shafi. Wa mutahhirun, na hayo yanahesabika kwamba ni maji yenye kutoharisha inda Abi Hanifa, mbele ya Abu Hanifa, ma lam yakun at-taghayyur an tabkhi, madamu itakapokuwa ule mchanganyiko wake sio mchanganyiko ambao wa kupikwa, sijui umefahamu, wa kuchomwa moto, yani ukapikwa kama mchuzi vile. Yani mchuzi ukishapikwa huwezi ukasema kwamba mjitoharishe, lete mchuzi, maji yamekosekana. Itakuwa si jambo la sawa. Kwa hiyo Abu Hanifa yeye anasema unaweza kujitoharisha. Kwa hiyo mtu ukimwona labda amechukua maji akesha ana rangi yale maji anajitoharishia, ambie bwana jitoharishia, ala madhhabi Abi Hanifa, amwache. Simefahamu? Alikwambia ala madhhabi Abi Hanifa mwache, kwa sababu yeye anasema yuko katika madhehebu ya Abu Hanifa. Naam, lakini kauli yenye nguvu kwamba maji hayo yatakuwa hayafai kujitoharishia, lakini yenyewe yako tohara. Wala yadhuru taghayyurun, wala kule kubadilika kudhuru, la yamnau isma, haizuii jina. Wala mutaghayyirun, wala maji ambayo yenye kubadilika, bimukthin, kwa kukaa sana, watini, na kuingia udongo, watuhlubin, na vile vile kuota mwani, yani yale maji yale yakaota mwani yale. Na mara nyingi mimi nilikuwa nasoma ibara kama hizi nakumbuka hodhi la Lumumba pale, yani linafugwa samaki yani, sijui umefahamu, akisha limefanya mwani ile hodhi, watu wanatilia udhu kawaida tu, kwa sababu ni jambo ambalo linafaa. Wama fi maqarrihi, na yale maji yaliyokuwepo katika sehemu yake yaliokuwa yametulizana, kwa maana yale maji yaliokuwa yametulizana. Wa mamarrihi, na yale yenye kupita. Wakadha mutaghayyirun bimujawiri, na yale yenye kubadilika kwa kile ambacho kilichokuwa jirani yake, labda pale pembeni kuna kitu ambacho kinatoa rangi. Sasa maji yakipita yanachukua ile rangi, yanabadilika yale maji, yanakuwa miminika kwa meupe, lakini akipita pale kuna kitu ambacho kimeganda, sijui umefahamu, kinatoa rangi kile, na kikitoa rangi maana rangi yake ni nyingi sana. Kwa hiyo maji yakabadilika kama nini? Kaudin, kama vile kijiti ambacho kilichokuwa kina rangi, waduhunin, na mafuta, au biturabin, au vile vile nini, mchanga, turiha fihi, ambao ulikuwa umetupwa, fil adhhar, katika kauli ambayo ilikuwa wazi zaidi kwamba unafaa kufanya nini, kujitoharishia. Kwa hiyo hapo anakuonyesha kwamba zipo kauli nyingine zinaonyesha haifai kufanya nini, kujitoharishia. Wayukrahu almushammasu, na panachukizwa katika almushammas. Almushammasu ni maji ambayo yalikuwa yamepigwa na jua. Wa huwa musakhanu bitaathiri shamsi fihi, nao ni maji ambayo yalikuwa yamechemshwa. Kwa nini? Kwa ile athari ya jua.
Yani maji yanapiga na jua mpaka yanakuwa ya moto maji hayo. Na hapa anasema fihi masala, kuna masala hapo kwamba haya maji mushammas yaliyopigwa na jua, lakini vile vile kuna almusakhanu binari, kuna yale ambayo yalikuwa yamechemshwa maji yale, yani yamechemshwa yale maji kwa moto. Sasa vitu viwili tofauti. Wayukrahu almushammas, panachukizwa mtu kutumia maji ambayo yalikuwa yamepigwa na jua yakawa ya moto yale, panachukizwa. Sijui umefahamu? Lakini je, almusakhanu binari vipi kuhusiana na maji ambayo musakhanu binari, ya maji yamepashwa moto sasa, pia panachukizwa? Sijui umefahamu? Sasa wanasema wanachuoni walmusakhanu binnar la yukrahu, yale ambayo yalikuwa yamepashwa kwa moto hapachukizwi, illa an yakuna shadidu sukhuna, isipokuwa itakapokuwa kule kupashwa kwake moto kukaa kukali sana, kunaunguza, hapo patachukizwa. Tumefahamiana? Yani lakini kwamba unahisi kuna baridi baridi, ukasema maji yapashe moto, akisha ukatumia, hapachukizwi. Na hususu wale watu wanaoishi katika miji ambayo ina baridi. Sisi huku baridi, kila ukiona wale baridi ni kali, basi baridi yetu haifui dafu kuliko baridi ya wenzetu. Kwa sababu baridi ya wenzetu yani inapelekea pahala wao watafute vitanda vya hita, kwa maana anatia katika umeme pap, akesha baadaye anawasha, kwa hiyo inakuja joto, akesha anajifunika na maguo, bado anahisi baridi pia. Sijui umefahamu? Baridi yao ni kali sana kiasi ambacho ile theluji yake ikianguka inafunika gari, inafunika njia, mpaka litoke jua, ibadilike ile hali, ije hali ya jua. Sasa ndo hapo itakuwa imeondoka hali ile, imekuja hali nyingine. Na ndio maana wengi wanaotoka katika miji yao kwa wakija katika visiwa hivyo wanavipenda, kwa sababu hali yake iko mu'tadil, aljawu mu'tadil. Hewa iliyokuwepo katika nchi ya Zanzibar ni mu'tadil na Tanzania yake kwa jumla wake. Yaani ukitembea nchi za nje ndio utaona yale mazingira ya nchi yetu kwamba sisi kumbe tupo katika neema kubwa ya hali ya hewa. Naam. Walmustamal fi fardhi tahara, na maji ambayo yalikuwa mustamal katika fardhi ya tahara, qila wa nafliha, yani kwa maana fardhi ya tahara kwa maana yake inakusudiwa kwa ajili ya kutia tahara ya fardhi, kwa ajili ya kuswali swala ya fardhi, pia kwa ajili ya kuswali swala ya sunna yake. Ghairu tahur fil jadid, si yenye, yani kwa maana si tahara hayo katika kauli ambayo ilikuwa mpya. Kwa hiyo alqadimu itakuwa vipi? Tahara. Sijui umefahamu? Alqadimu itakuwa tahara. Ameweka nambari hapo. Qala Ibn Rushdi fi bidayati Mujtahid, amesema Ibn Rushdi katika bidayati Mujtahid katika juzu ya kwanza ukurasa ule ule wa 38, almau almustamal, maji ambayo yalikuwa mustamal fi tahara, kuhusiana na tahara, ikhtalafu fihi ala thalathati aqwal, wametofautiana wanachuoni juu ya kauli tatu. Faqaumun, basi kuna watu lam yujizu at-taharata bihi ala kulli hal, hawajajuzisha wao tohara kwa maji hayo, kujitoharisha kwa maji hayo kwa hali zote. Wa huwa madhhabu Shafi'i, nao ndo madhhabu ya al-Imam Shafi wa Abi Hanifa na Abu Hanifa vile vile. Wa qaumun, na kuna watu vile vile karihuhu, wamechukia wao jambo hilo. Walam yujizu at-tayammuma, hawakujuzisha wao tayammum ma wujudihi, pamoja na kuwepo kwake. Manake wao wamechukia kujitoharishia kwa maji hayo yalikuwa mustamal, ikiwa maji mengine yapo yalikuwa sio mustamal. Sijui umefahamu? Lakini hawakujuzisha wao tayammum pamoja na kuwepo kwake hayo maji mustamal. Manake ikiwa kuna maji mengine yapo maji mustamal, wamechukia, lakini utatumia maji hayo yalikuwa mustamal. Umeelewa? Wa huwa madhhabu Malik, nayo madhhabu ya Imam Malik wa ashabihi, na watu wake. Wa qaumun lam yarau bainahu wa baina alma'i mutlaq farqan, na kuna watu wao hawakuona baina maji hayo na maji mengine yalikuwa yameachiliwa moja kwa moja tofauti yoyote. Wabihi qala Abu Thawr wa Daud wa ashabuhu, na Daudi Dhahiri wa ashabuhu, na watu wake. Na ndiyo kauli ambayo ilikuwa sahihi zaidi, yani kwa maana maji hayo hayana tofauti na maji yale ambayo yalikuwa mengine ambayo yalikuwa hajakuwa mustamal, hakuna tofauti. Kwa nini hakuna tofauti? Itakapokuwa kwamba maji hayo hajabadilisha moja katika hali zake tatu, yani kule kutumika kwake haijabadilika moja katika hali tatu, yani ladha yake kwa vile vile, rangi yake kwa vile vile, na harufu yake Ipo vile vile. Kwa hiyo maji hayo yatakuwa yanatumika. Anasema fa injumia, ikiwa atakusanywa maji hayo, fabalagha kullatain, yakafikia kullatain, fatahurun fil asahi, basi maji hayo ni tahara katika kauli ambayo ilikuwa sahihi zaidi. Kwa hiyo anasema maji ambayo yalikuwa yakikusanywa yakafikia kullateni, basi hayo ni sahihi, yani kwamba ni yanafaa kujitaharishia fil asahi, katika kauli ambayo ilikuwa sahihi zaidi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba idha balagha alma'u kullataini lam yahmilu alkhabatha, maji yakifikia kullateni hayabebi nini? Habebi uchafu. Hadithi ni sahihi. Katika baadhi ya riwaya imesema fa idha kana alma'u kullataini lam yahmilu alkhabatha, maji yatakapokuwa kullateni habebi nini? Habebi uchafu. Na hii Mtume sallallahu alaihi wasallam jawabu hii ameileta pale ambapo alipoulizwa yeye kuhusiana na maji ambayo yanajiliwa na wanyama, na wale wanyama kali wanakuja, wengine wanakunywa maji yale wanyama kali, wengine wanajiingiza mule wanakoga wale wanyama, kisha wanatoka au wanaondoka zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam jawabu yake ndio ikawa hiyo, fa idha kana alma'u qullataini lam yahmilu alkhabath, maji yakifikia kullateni habebi uchafu. Naam. Wala tanjusu qullata alma'i bimulaqati najisin, wala nasema hayanajisiki maji ambayo yalikuwa kullateni, ya zile kulla mbili za maji, kullateni mbili za maji kwa kukutana na najis. Fa in ghayyarahu fanajisun, ikiwa kwamba atabadilisha basi maji hayo yatakuwa nini? Ni najis. Ameweka nambari. Qala Ibn Rushd fi bidayati Mujtahid, katika juzuu ya kwanza kurasa 34. Ikhtalafu fil ma'i, wametofautiana na chuoni kuhusiana maji, idha khalatathu najasatun, yatakapochanganyika na najisi, walam tughayyir ahada awsafihi, na ikawa hiyo najisi kubadilisha moja katika sifa zake. Faqala qaumun, basi wakasema watu, kaumu moja ikasema huwa tahirun, hayo ni tahara, sawaun akana kathiran au qalila, sawa ikiwa ni mengi au kidogo. Wa hiya ihda riwayati, nao ni moja katika riwaya ambazo kwa zimekuja Malik kutoka kwa Malik. Wabihi qala ahlu dhahiri, na kwa kauli hiyo wakasema watu wa dhahir. Waqala qaumun bilfarqi baina alqalil walkathir, na kaumu nyingine, kundi jingine likasema kuna tofauti baina ya kuwa kidogo na mingi. Faqalu, wakasema in kana qalilan, ikiwa ni kidogo, kana najisan, maji hayo yatakuwa ni yenye kunajasika au kuingia najisi. Wa in kana kathiran, na ikiwa ni mengi, lam yakun najisan, basi hatakuwa na najisi maji hayo. Wa haula ikhtalafu fi alhadd baina alqalil walkathir, na hawa wametofautiana katika ule mpaka au katika kuarifisha baina ya wingi na baina ya kidogo. Fadhahaba Abu Hanifa, Abu Hanifa yeye akenda ila anna alhadda, kwamba ule wingi fi hadha, katika mpaka wa jambo hili, anasema ila anna alhadda, kwamba mpaka fi hadha, katika jambo hili, huwa an yakuna almau min alkathra, kwamba maji yawe ni mengi sana, bihaithu, kwa namna ambayo idha harakahu adami, pale atakapotikisa mwanadamu, min ahadi tarfai, katika moja ya zile ncha zake, lam tasir alharakatu ila tarfi thani minhu, haifiki ile haraka katika upande wa pili yake. Sijui mmefahamu hapo? Yaani sisi tuna hodhi letu kubwa hapa, mimi nikatikisa maji hapa, hayafiki kule, yani ule mtikisiko wale mawimbi hayafiki kule upande wa pili, yani wingi wake ndio huo anakusudia. Sijui mmeelewa? Yaani kwamba ukiatikisa yale manake hayafiki kule upande wa pili, yale mawimbi yake yanaishia hapa hapa tu mwanzo mwanzo, wingi wake anakusudia huo Abu Hanifa ndio uwe hivyo. Anasema wadhahaba Shafi'i, na akenda alimamu Shafi'i ila anna hadda fi dhalika, kwamba mpaka katika jambo hilo huwa kullateni, ni ile kullateni min qilali hajar, kutokana na ule udogo ambao ulikuwa hajar ulikuwa umekwisha kuondoka, yani ni kula mbili min qulali, kutokana na ule uchache hajara ambao ulikwisha kuhama, yani kwa maana ule udogo unaokusudiwa umeondoka, haya maji ni mengi. Umefahamu? Na hii unaweza kusema qulal kwa kutoa dhamma qaf, na vile vile unasema qilal kwa kutoa kasra nini, kutoa kasra nini, kutoa kasra qaf.
Inasomwa katika hali zote mbili. Wadhalika, na hayo anasema nahwu 500 ritli, kiasi cha ritili 500. Wa minhum, na miongoni mwao man lam yuhad, au hakuweka mpaka fi dhalika, katika jambo hilo, haddan, mpaka wote ule. Walakin qal, lakini wamesema inna najasa, kwa hakika najisi, tufsidu qalila almai, najisi inafisidi, inabadilisha yale maji ambayo yalikuwa kidogo. Wa in lam yataghayyar ahada awsafihi, hata ikiwa hapajabadilika moja katika sifa zake, lakini hii najisi imeingia katika maji kidogo, tukiangalia tunaona vile vile, lakini tunaona najisi ile chini. Sijui umefahamu? Tumenusa harufu tunaona maji yako vile vile. Wengine wakaonja ladha wakaona maji yako vile vile, na mwingine amenusa ameona maji yako vile vile, lakini kwamba ukiangalia maji kwenye bakuli yako tayari kuna najisi na najisi unaiona. Sasa hawa wanasema maji hayo hayafai kutumia moja kwa moja, hata kama haijabadilika moja katika sifa yake. Wa hadha aidan marwiyu an Malik, na hii vile vile kauli inasimuliwa kutoka kwa al-Imamu Malik. Anasema fa inzala taghayyuruhu binafsihi, na ikiwa itaondoka ule mbadiliko wake utaondoka wenyewe, au bima'in, au kwa maji, tahura, hapo itafanya nini? Itatoharika. Kwa maji vipi? Ikiwa yale maji yatafanya nini? Yataongezwa, yani kwamba maji labda yanaongezeka yale, hapo yamekuwa mengi, basi hapo itafanya nini? Itatoharika. Au bimiski, au kwa kutoa miski. Tukaona maji acha nitie miski, harufu ije nzuri nzuri. Wazafarani, na zafarani, fala, jambo hilo halitohesabika kwamba pametoharika, bali itahesabika vile vile maji yako katika hali hiyo hiyo. Yaani wewe maji ushaona yamebadilika, lakini ukasema acha nitie miski, yakitoa miski ananukia harufu ya miski, akesha ukatangaza pale, sipoe mtu habari hapa kwamba maji yameingia mkojo au yameingia kinyesi. Maji hayo hayafai kutumia. Wakadha turab, na vile vile mchanga wa jis na jasi, yani kwa maana jasi linaingia hapo hapo. Jasi kama ni chokaa fulani ambayo inachimbwa katika jiwe ikaingia, au vile vile jasi wamekwenda wanachuoni wakasema hata zile rangi zinopakwa zile pia zinaingia katika jasi. Sijui umefahamu. Fil adhhar, katika kauli ambayo ilikuwa iko wazi zaidi. Wadunahuma yanjus, na kinyume na hivyo, yani maji yanajisika bil mulaqati, kwa kule kuchanganyika na hiyo najisi. Anasema fa in balaghahuma bima'in, ikiwa imefikiwa na, anasema fa in balaghahuma, yani kwamba imefikia, yani pamoja na vitu hivyo ikafikia hizo kulateni bima'in, kwa maji, wala taghayyura bihi, wala ikawa hakuna kubadilika. Maana yake kwamba maji ile kulateni zimefikiwa, yani kwamba zimefikia kulateni katika vitu hivyo pamoja na yale maji yenyewe, lakini ikawa hakuna kubadilika. Sasa anasema hapo yatakuwa tohara. Anasema fatahuru, basi maji hayo ni tohara, hayabadiliki. Yani kwamba sisi tunayo maji yetu yakaingiliwa ima na mchanga au yakaingiliwa na jasi, ikaingiwa hivyo vitu katika maji vikafikiwa na maji, yani vitu hivyo. Sasa na yale maji yenyewe kulateni iko pale pale. Sasa haya maji tuliangalia harufu yake na iko vile vile, au najisi imeingia, hakuna kubadilika. Yani sijui umefahamu. Haya maji anasema haya hanini, hajabadilika hata kwa tohara. Anasema falau kuthira, lau kwamba patakithirishwa kwa maana almutanajis bimulaqati min ghairiha. Anasema lau kwamba patakithirishwa biiradi tahurun, kwa kule kuingiza kile ambacho kilichokuwa tohara, patakithirishwa kwa maana patafanywa kwa wingi kile ambacho kuwa tohara. Falam yablughuhuma, na ikawa haijafikia nini? Haijafikia hiyo kullataini, manake lam yablugh kullataini, ikawa haijafikia kullataini, manake falau kuthira, lau pataongezwa pale maji biiradi tahuru, kwa kuletwa kile kitu ambacho kiko tohara, manake anakusudia mutanajis, kile chenye kunyajisika kimekutana bimulaqati, yani kimekutana min ghairi najasati, na kitu kilichokuwa sio najisi. Kile chenye kunyajisika kimekutana kitu kilichokuwa sio najisi, wanasema. Sasa pakakithirishwa, pakatiwa vitu kama maji au kimiminika chochote kile, ili ifikie kulateni, ili iambiwe kwamba haya maji yako tohara.
Anasema lam yathur, hapatotoharika, yani maji hatoharika, atakuwa vile vile najis. Wakila, na ipo kauli inayosema tahirun, ni tohara, la tahur, lakini si kwa maana kinafaa hicho kitu kwamba kafa nini kutoharisha kitu chingine, ndio hiyo la tahur, kwa maana si cha kutumia, yani kikawa kinatumika katika kujitoharishia kitu hicho, ndio maana tahur. Baada hapo akasema ustathna maitatun,